Bado headlines za viongozi wa Jangwani kujiuzuru. Mchambuzi wa masuala ya soka Edo Kumwembe yeye amemposti Yusuf Manji ambaye ni mwenyekiti wa zamani wa Yanga ambaye pia alijiuzuru na kuandika ujumbe mrefu ambao unalenga kukosoa wale ambao walikuwa wanamkosoa Yusuf Manji wakati upo. Edo ameandika, pesa sio makalio kwamba kila mtu anayo. Tujifunze kuheshimu watu wenye pesa. Zile kelele za nyakati zile za watu fulani dhidi ya Manji wakimpinga sana, wengine wakasema aachie Yanga yetu, leo ndio muda wao wa kuchukua Yanga yao. Wakalipe kambi, wawalipe akina Yondani na kesi, washusha kina Kagere wao pale Jangwani. Yaani Manji hayupo na hakuna atakayemkataza. Yuko wapi yule mzee? Yuko wapi yule kijana machachari? Iliwahi kutokea pale Tanga, watu walimwambia Nasoro bin Salum awaachie timu yao, wakaishia kushuka na kupoteza dira. Simba yuko Uturuki na kuna watu hawamtaki Mo. Waambie wamsajili mchezaji mmoja tu kwa shilingi milioni 10. Baada ya dakika 5 ukiwapigia simu utasikia namba unayopiga haipatikani. Pesa sio makalio kwamba kila mtu anayo. Nadhani baada ya yale yanayotokea Jangwani tutaanza kuheshimu wenye pesa. Huu sio mpira wa nyakati za ujamaa kwamba unamnunua Makumbi Juma kwa kumpa feni ya ukutani. Tuheshimu wenye pesa, asanteni. Afisa habari wa Simba akaja comment katika post hiyo kwa kuandika, nimeamini sio kila saa mbovu inahitaji fundi, nyingine zipa muda tu, ukifika wakati wake itakuonyesha muda ule ule wa saa nzima. Kunywa bia sasa hivi bukubuku tu naja kulipa. Edo akaongezea tena katika comment kwa kuandika, hata mabadiliko ya kisiasa kwa hizi klabu yatasimamiwa na hawa hawa watu wenye pesa, maana wamefanikisha kwa vitendo hapa awali kupitia kampuni zao binafsi. Tunaweza kuwaamini na tunaweza kuwaamini kwa sababu wanaweza kuanza mikakati ya kibiashara huku timu inafanya vyema uwanjani. Sasa timu iache kwa mtu anayeshindwa hata kusajili, alafu anakwambia ana mkakati mzito wa kibiashara. Inakuwa ngumu kufanikisha anachotaka kwa sababu wanachama wetu hawana uvumilivu. Yaani upigwe 4-1 na Mtibwa alafu kesho uitishe mkutano na waandishi wa habari kuzungumzia mauzo ya Isa. Sio kwa mapacha hawa aisee. Hayo ni mawazo ya Edo Kumwembe kuhusiana na kinachoendelea ndani ya klabu ya Yanga.